Unaitwa nani?
Naitwa
Unaitwa Frenki.
Frank.
Unaishi wapi?
Unaishi wapi?
Nakaa Buguruni hapo.
Buguruni.
Buguruni wapi?
Hapo mtaa Kimboka hapo.
Mjumbe wako ni nani?
Mjomba wangu.
Mjumbe wako wa nyumba kumi ni nani?
Yaani mjomba wangu, yani kusema kweli, yani kusema
Unaishi nyumba namba ngapi?
mimi nakaa bondeni kwa mwisho wa reli huko kwa Nzombe.
Wazazi wako ni kina nani?
Wazazi wangu wako mkoani mamangu.
Unaishi na nani?
Nakaa kijana mmoja tumepanga naye.
Ulokuja
Kijana mmoja tumepanga naye.
nao leo ni nani na nani?
Ni nani Juma na Malinda na mimi hapa.
Wanaishi wapi?
Wanakaa bondeni kwa.
Wanakaa bondeni. Lengo la kumchukua mtoto lilikuwa ni nini?
Lengo la kumchukua mtoto yani ilikuwa yani kuna mtu alikuwa ameagiza
Nani huyo mtu? Huyo mtu anaitwa nani?
Saidi.
Anaishi wapi huyo Saidi?
Anakaa bondeni kwa.
Anakaa bondeni. Ndo aliyowatuma kuja kuchukua mtoto. Je, unaweza kutupeleka nyumbani kwake? Ndo aliyowatuma kuja kuchukua mtoto. Je, unaweza kutupeleka nyumbani kwake?
Ndio ndo chomani nimemwambia mamangu, yani tukiwakamata yani tunaweza tukawashika wote mamangu.
Oya, sasa mwoga tupa namba mwanamke.
Nyamaza, sina nyamaza.
Mtu na mke wake.
Ehe. Haya, sawa. Swali jingine, una miaka mingapi?
16 mama.
Una miaka 16. Wewe bwana mtoto mdogo sana unafanya vitu vya ajabu. Umeshaiba watoto mara ngapi?
Yani kwa yani.
Okay, mtazamaji, naamini umepata kuliona hilo tukio sasa. Na mchambuzi wangu hapa Uncle G atasimulia zaidi, hususan ukiangalia tukio lenyewe limefanyika, amelifanya ni kijana mdogo wa umri wa miaka 16. Uncle G, mambo vipi?
Mambo yako poa, niko fresh kabisa, lakini nasikitishwa na kitendo kama hiki.
Okay, kwa matukio kama haya kwa upande wako unayazungumziaje ikiwa kama ni mchambuzi?
Matukio kama haya yanaleta taswira mbaya katika jamii. Ni matukio ambayo yanafaa kulaaniwa kabisa, kwa sababu ni vitendo vya kinyama. Kwa sababu fikiria, unajua hata Waswahili wanasema uchungu wa mwana aujuae mzazi. Yani mzazi amepata uchungu kwenye kumpata mtoto, lakini mwisho wa siku mtu kizembe anakuja anamchukua na kumpeleka sehemu anakojua yeye. Lakini matukio kama haya yanasababishwa na mambo kama matatu. Jambo la kwanza, kuna masuala mazima ya imani za kishirikina, kwamba mtoto anachukuliwa, wanaenda wanamfanyia mambo fulani ya kishirikina. Lakini kuna watu wengine ambao wanawachukua watoto kwa ajili ya kwenda kuwatumikisha, lakini katika kuwatumikisha hii ina vipengele vyake pia vitatu, ambapo wanawatumikisha kingono, kuna mahali pengine wanawatumikisha katika madawa ya kulevya, na kuna mahali unakuta wanawatumikisha katika kazi zile ngumu wakiwa chini ya umri wa miaka 18. Lakini mazingira mengine yanayosababisha watu kuiba watoto ni wale ambao hawakubahatika kupata watoto.
Yes, okay.
Lakini kwa hii ya ambao hawajabahatika kupata watoto haiwezi kuwa sana, kwa sababu kumbuka kuna sehemu ambazo zinalea watoto waliotelekezwa. Unakuta labda mtu, unajua kuna mtu anahangaika kupata mtoto, lakini kuna watu wanatupa pia watoto. Kwa wale watoto ambao labda walitupwa au walitelekezwa au watu walishindwa kuwalea wakawapeleka kwenye vituo vya watoto yatima au watoto, vituo vya kulelea watoto, kuna kitu wanaita kuasili kama sikosei, kwamba wewe na mkeo mnaenda katika kituo pale mnaandikishiana kiserikali, unapewa mtoto unaenda kumlea kama mtoto wa kumzaa. Lakini haya mambo mawili ya kuwatumikisha na hili la kishirikina ndiyo yanayoshamiri zaidi.
Okay, sawa. Kwa tukio ambalo hilo ambalo tumelipo kwenye ubao wetu la kijana ambaye mwenye umri wa miaka 16, Bwana Frank.
Frank
Huyo kijana ni bado mdogo sana, umri wa miaka 16 ni bado hajafikia kwenye utu uzima kutokana na sheria zetu za kinchi.
bado mdogo, miaka 16.
Sheria inasema kwamba mtu mzima miaka 18, si ndio?
Miaka 18.
Huyu bado ni mtoto, tunaweza tukumweka kwenye kundi hilo. Sasa mtoto kama huyu anakuwa na uwezo gani wa kumchukua na ujasiri wa kumchukua mtoto wa mtu na kumuiba? Je, pia vile vile anampeleka wapi? Kwa sababu ukiangalia huyu mtoto ni bado yeye mwenyewe anahitaji kutafutiwa chakula, mavazi, huduma mbalimbali ambazo pia ni mtu ambaye anatakiwa kuwa shule vile vile.
Ukiitazama vizuri hii clip, Frenki hafanyi kazi peke yake. Umesikia pale amemtaja kuna mtu anaitwa Marinda, Majina ya kihuni kabisa. Sidhani kama ni jina la kupewa na wazazi kama hilo jina la Marinda, lakini anamtaja Juma ambaye wanafanya naye shughuli hii. Alikuwa akitaja jina moja moja, hakuwataja majina mawili. Lakini naamini ni watu ambao pia wanafahamika katika jamii. Lakini hawa wote watatu, kwa maana aliyekamatwa na waliotajwa watatu, wana bosi wao ambaye bosi wao anaitwa Saidi.
Mm.
Huyu ndiye ambaye anawatuma. Kwa hiyo wao wanafanya kazi kwa malipo. Ina maana akikamata mtoto akampeleka kule, analipwa pesa yake.
Mm.
Na ukiangalia Frenki baada ya kupewa kipigo kikali, anasema yeye sio mzaliwa wa Buguruni, ila wazazi wake wako mikoani. Kwao na yeye si ajabu alichukuliwa kwa mazingira kama hayo haya.
Mm.
Kwa unakuta hii ni kama business, biashara ambayo anaifanya huyu bwana Saidi.
Okay, kwa matukio kama haya, nini sasa kifanyike ili kuhakikisha mambo haya yanakuwa yanaisha au yanapungua zaidi, kwa sababu tunajua hayapo sana kwa sasa. Lakini pia huenda labda watu hawaripoti taarifa za kupotea na watoto zao, lakini kitu gani kifanyike ili jambo lisiwepo kabisa nchini kwetu?
Kwanza kabisa umesema haya mambo hayapo. Mambo haya yapo sana. Kwa sababu kuna watu huwa tunaona kwenye posti za magrupu ya WhatsApp, mtoto fulani amepotea, alikuwa amevaa nguo hizi, alienda shule akapotea. Wanakamatwa kwa mazingira haya haya. Kwa haya mambo yapo. Lakini ni kwamba sisi tuna vyombo vya ulinzi na usalama, lakini walinzi wa kwanza wa jamii yetu ni sisi wenyewe, kwa sababu huyu bwana Saidi naamini anapoishi kuna watu wanamzunguka. Kwa hawa tunaoishi nao inabidi tuwe tunawachunguza wanapokuwa wanafanya vitu ambavyo havieleweki, tuwe watu wa kwanza kutoa taarifa kwamba jamani, tunaishi na mtu sio mtu mzuri. Ufanyike uchunguzi, kama ni mzuri tuendelee kuishi naye, kama sio mzuri apelekwe kwenye vyombo vya sheria aweze kushughulikiwa na jamii yetu itakuwa salama. Kwa sababu leo hii tumezungumzia hili swala la watoto, lakini kuna watu wazima pia ambao wanapotea katika mazingira ya kutatanisha na wana akili zao timamu. Kwa mtu anakuta labda anapewa lift kwenye gari, kumbe ndo mazima wanaenda kumpoteza.
Sawa, kwa kumalizia, kwa mtazamaji ambaye anakutazama, lakini vile vile kwa wazazi ambao wana watoto, unawapa neno gani?
Kwa wazazi wenye watoto, cha kwanza kabisa wahakikishe wanawalinda kila wakati. Usikubali mtoto anazurura bila mpangilio. Usiruhusu mtu anamchukua mtoto wako yani unajua kuna mtu unakuta sijui niseme ni uzembe wa kulea watoto. Unajua wazazi wa sasa hivi tofauti na zamani. Mtu akishazaa mtoto yani hadi ule uchungu anausahau. Kwa ni kuweka mfumo mzuri wa kuhakikisha kwamba muda wote mtoto wako yuko salama. Asikae mbali na wewe, akikaa mbali na wewe basi yuko shule, yuko shule nyumbani. Yani awe katika mazingira ambayo una uhakika yuko salama.
Mimi nikushukuru sana Uncle G kwa uchambuzi mzuri na kwa maoni mazuri pia kwa mtazamaji. Naamini kuna kitu mtazamaji atakuwa amekipata. Mimi ni Mwafrika, nilikuwa na Uncle G kama nilivyokuambia hapo, amechambua na kudadavua kwa uzuri zaidi, lakini vile vile ametoa ushauri kwa wazazi kuhakikisha wanasimamia vizuri familia zao, maana watoto ni familia, na kumbuka mtoto ni kama dhahabu tu, kwa sababu kuna wengine hawana watoto alafu wewe unaye, kwa nini usimlinde? Umemzaa ili weje? Kama umeshamzaa umemleta duniani, basi muangalie kwa jicho lingine mpaka pale atapokuwa amekuwa mkubwa. Kwa hiyo nikushukuru sana, asante.